Upendo uliokithiri kwa Mungu, kuwa na wivu zaidi. Wakati tunaona kwa mfano mambo hayaendi vizuri, hiyo ndio inaitwa kuwa na juhudi kwa Mungu. Kwa Kiingereza tunasema zeal for God. Ha? Na katika ibada hii tunaweza kuangalia watu ambao walikuwa na hizo juhudi. Na ukiwa na ile juhudi kwa Mungu, nini huwa kinatokea? Kwa sababu sio kuwa tu na ile juhudi, kuna siri ambayo imejificha katika ile juhudi. When you are zealous for God, what are some of the things that you are going to acquire from that? Tutaangalia hao watu ambao walikuwa na zile juhudi kwa Mungu na nini kilitokea. Mtu wa kwanza ambao tutaweza kumwangalia ni Daudi. Na tunaangalia Daudi kwa sababu tunajua Daudi alifanikisha makusudi ya Mungu, his purpose. Kila mtu ameletwa duniani akiwa na nini? Akiwa na nafasi ambayo Mungu amemwekea kufanya kazi. Kuna hatima ambayo Mungu amekuwekea. Kwa sababu kuna zile kazi Mungu alituwekea. Ukiangalia katika kitabu cha Efeso 2:10 inasema kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, kufanya kazi njema ambazo Mungu alituandalia hata kabla hajatuumba tuje tuzifanye, na yeye alifanikisha. Biblia ikasema baada ya kumaliza kazi zake aliweza kulala na baba zake. Kuna watu wengi hawamalizi kazi zao duniani. Daudi alimaliza. Nini kilikuwa kinamsaidia? He was zealous for God. Alikuwa na huu upendo zaidi, juhudi kwa Mungu. Tukiangalia Zaburi 69 mstari wa 9 inasema kwamba Daudi alikuwa na juhudi kwa nyumba ya Mungu. Alikuwa anapenda nyumba ya Mungu kuliko mambo mengine, na ndiposa akasema siku moja katika nyumba zako ni bora zaidi kuliko siku 1,000 mahali pengine, labda mahali kwa kupiga sherehe, labda wakati alikuwa anaenda vitani, hata kama anapata ushindi, hata wakati ako na familia, alikuwa anasema siku moja. Na ni nani hapa huwa anamaliza siku moja? Ama unaingia kwa nyumba ya Mungu labda saa 4 na unauliza mtumishi atamaliza saa ngapi? Saa 7 uondoke. Yeye alikuwa anajua umuhimu ya kukaa katika nyumba ya Mungu. Alienda pale kutafuta Mungu, alikuwa anaenda kutafuta Mungu. Na huyu Daudi ikamwangalia zaidi, Biblia inasema alifurahia mpaka alipoambiwa.